Okay, kwa majina ninaitwa Joseph Wanoma, mimi ni mkaaji wa kaunti ya Baringo. Kwa mjadala ya jana ya kung'atua naibu wa rais kwa kiti kwa upande wa Senate, kwangu mimi sijafurahia hata kidogo, manake kama itafika kiwango yenye decision inatolewa hata kama mtu ako hospitalini na anakosa kupewa hata chance ya kujitetea ama wajue afya yake iko aje na mambo hiyo hiyo, tunashangaa ni katiba gani imeweza kutumika.
Hata mimi sijafurahia.
Mtu akiwa mgonjwa, hata kama ni police station ama kotini unatakikana, ni vizuri upewe time wa realize na wafuatilie wajue kama wewe ni mgonjwa kwa kiwango gani, kama unaweza ruhusiwa ukuje kwa koti ama utapewa nafasi umaliza mambo kwanza ya afya yako. So kama mimi ama sisi wakaji wa kaunti ya Baringo tumeshangaa na tutakubaliana hayo mambo.
Atukubali.
Si tungepea Senate ingepea chance naibu wa rais apate nafuu kwanza, ndio tuone way forward kuanzia hapo. Kwa hiyo kesi vile itaenda, iko chance ya hii maisha. Hata pia naye kwa upande wa Mungu kuna kuanga na huruma yenye mtu anafaa apatiwe, hata kama amefanya makosa aina gani. Tunashangaa sana ni nini inafanya wanaharakisha mambo ya hiyo impeachment na wanapeleka mbio, wataka topea nafasi Senate ifuatilie kesi vizuri na tuone way forward kuanzia hapo.
Watawa mwenye
Hiyo kama wakaji wa kaunti ya Baringo tumekataa, na sisi tunaona kuna faida kubwa inaenda kwa viongozi tu, lakini si raia.
tumekataa.
Kuna kwa kiwango fulani tunaumia, hata uchumi ni mbaya sana.
Tunaumia.
Sisi hatuwezi kubaliana na hiyo mambo. Bado hiyo kitu inafaa ifuatiliwe vizuri na naibu wa rais apewe nafasi ajitetee, isije ikawa inaharakishwa tu ili atolewe na Kindiki anatolewa. Hata mtu akikufa hawezi kimbilia tu kuchukua bibi yake hivyo, unaona?
Eh, si ndio? Eh.
Yaani unangoja mtu akufe tu na unachukua bibi yake tu hata hajazikwa.
Laana.
Hiyo ni laana hata kwa Mungu. So kama wakaji wa kaunti ya Baringo tumeomba naibu wa rais apewe nafasi kwa unyenyekevu. Na hii nchi tunaomba, tunaona mahali inaelekea pia naye tuone kama iko sawa, manake tunaona hata mpinzani Raila Amolo Odinga ameingia kwa hii siasa, ameingia kwa serikali, na sasa hii si hatujui mahali tutaelekea kama Wakenya.
Serikali.
Kwa miaka 2 si hatujaona kazi yenye imefanyika kwa hii serikali, na tulikuwa tumewapatia mwaka moja ili muweze kupata nafasi ya kufanya kazi, na sisi hatuoni hata kama ni Johnson, ni naibu wa rais Rigathi Gachagua. Gachagua tunajua alitetea wananchi akipinga mambo ya financial bill. Hiyo financial bill ilikuwa kitu ya kuumiza raia, ilikuwa ya kuumiza raia.
Na ndani, na ndani.
Pia mambo ya Adani tunataka Wakenya wapewe nafasi na lazima public participation ifanywe.
Na ndani.
Pia naye kuna mambo ya SHA. SHA naye malalamishi imeanza mapema sana. So serikali sisi mkae mkijua sisi raia tuko macho na hatuwezi kubali kuteswa. Tunakumbuka vizuri viongozi wetu mkiomba kura hivi majuzi ama 2022 juzi mlituambia wajinga walisha Kenya, na sisi tukirealize kwamba
Mlituomba. Kumbe si wachinga.
viongozi kumbe mmekuwa na interest yenyu, hatuwezi kukubaliana na hayo mambo yenyu hata kidogo. Tutasimama sisi kama raia na tujisimamie wenyewe.
Okay, vile Kindiki ameteuliwa kuwa naibu wa rais kuchukua nafasi ya Gachagua, unasemaje?
Ulikuwa na unasemaje?
Kwangu mimi kwa Kindiki kuchukua nafasi ya Gachagua ijakuwa ni vizuri. Mwenye alichangia pakubwa sana kwa hii serikali ni naibu wa rais, ni naibu wa rais ambaye ni Rigathi Gachagua. So tukubalianeni, tuache mambo ya uongo ama kufanya nini. Naibu wa rais Rigathi Gachagua ndiye alichangia pakubwa 100% kufanya hii rais William Ruto aweze kupata hii kura. So mpee mtu heshima na msiende kuimpeach mtu akiwa hospitalini, mpee nafasi vizuri. Yes, hata kama ameenda, Mungu wako.